Wazazi wametakiwa kuwafichua vijana wanaojihusisha na matukio ya kihalifu almaarufu kama panya road ili kuvisaidia vyombo vya dola kuchukua hatua. Hayo yamesemwa na katibu wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Temeke Juma Ng'ombe wakati akizindua baraza la jumuiya ya wazazi kata ya Mbagala.
Sasa hivi wazazi tusioneane haya, tuwafichue. Tunawafahamu, tunafahamu mtoto huyu mwenye matatizo haya ni wanani. Kwa hiyo tuwafichue, tuviambie vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kuchukua hatua, kwa sababu vyombo tu haviwezi vikaja vikajua mtoto gani. Sisi bila kuoneana haya tuwaambie kwamba mtoto gani na wa mzazi gani anafanya matukio haya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mbagala Hawa Gulamu amesema wao kama jumuiya ya wazazi wana mpango wa kuanza kutoa elimu kwa jamii ili wazazi waweze kuwakemea watoto wao.
Kwa sababu jamii isipokuwa na elimu, kuna vitu ambavyo navyo pia haviendi sawa. Sasa na sisi kama sisi jumuiya ya wazazi tunataka tuweke mikakati ya kuwapa jamii elimu, kwa sababu elimu hamna kwenye jamii. Pengine mzazi anamuona kabisa mtoto wa mwenzie anafanya vile, lakini kwa kuwa yule mtoto anaona hajamzaa yeye, anamwachia. Lakini yule mzazi tukienda kumpa elimu, akishapata elimu, hata kama mtoto mwenzie sio wa kumzaa mwenyewe, akiona anafanya vitu ambavyo sio vizuri, kwa kuwa elimu amepata, basi kile kitu anaweza kukikemea na jamii ikawa iko vizuri.
Panya Road kwa ujumla wake ni linasumbua jamii kwa ujumla, lakini tuna mikakati ambayo inaweza ikatusaidia kwa maana ya tutawashirikisha jamii, wazazi wenyewe, watoto, tutapita angalau kuonana nao, kuongea nao nini kinawasababisha mpaka wafike mahala waingie kwenye vikundi vya kihuni kama hivyo. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano wa kuweza kuona kwamba jamii yetu inaelimikaje kuhusiana na hizi changamoto ambazo zinajitokeza. Sasa hizi kuna changamoto nyingi, wengine wanasababisha, wakati mwingine ukosefu wa ajira unachangia kuonekana kwamba vijana wako mtaani na wanaamua kufanya mambo yasiyofaa.
Tutajaribu kushirikiana na serikali za mitaa, sungusungu, pia na jeshi la polisi, tushirikiane nao. Jeshi la polisi kazi wanafanya, lakini kwa akili yangu mimi ninavyoona, yani ile patrol inakuwa barabara kubwa tu zile za lami, wakati hao panya road wanaingia uchochoroni, mabondeni ndio wanakokaa, wanapita njia za chini kwa chini. Kwa hiyo sasa naliomba jeshi la polisi wajaribu kuangalia hilo kupitia wazazi, sungusungu, serikali za mitaa, labda tuangalie hivyo hilo jambo, naona litakuwa limekwisha limefutika kabisa.
Tujitoe mwanga wazazi wote na wananchi kwa ujumla, tuwasaidie askari swala la panyarodi liondolewe kabisa. Watu wengi wanaogopa kwenye shughuli zao. Mwingine anachukua supu, labda anauza supu, inatoka bila atoke asubuhi aende machinjioni, lakini akifikiria atoke saa 11 au saa 10 anaogopa panyarodi.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.